Ukhti Yulfat Suleiman Sururu kwa ajili ya kutusomea risala yetu. Ukhti Yulfat Suleiman Sururu, falyatafaddalat mashkurat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yulfat Suleiman Sururu, risala ya mahafali ya saba. Awali ya yote tunatumia nafasi hii kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa viumbe vyote. Tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ampelekee mazuri huko aliko pamoja na Waislamu wote. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku muhimu katika umma wa Kiislamu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Tunatumia nafasi hii kumshukuru uongozi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kupitia usimamizi bora wa Dokta wetu Abdallah Khadhar, ambaye yeye kwa mashirikiano makubwa na afisi ya Mufti alifanikisha kufunguliwa tawi hili la kutoa mafunzo ya ualimu. Sambamba na hayo, tunashukuru sana jitihada za uongozi wa Mahadi Shifaa kupitia walimu wa masomo mbalimbali wakiongozwa na mudiri wa Mahadi Shifaa Ostadhi Faki Vuai Kombo kwa ushirikiano wa ukaribu katika zoezi la kutoa taaluma. Allah akubarikini wote. Ndugu mgeni rasmi, wazi kabisa mafunzo tuliyoyapata yametujenga. Wazi kabisa mafunzo tuliyoyapata yametujengea uwezo mkubwa wa kitaaluma, ambapo tutaitumia taaluma hiyo katika madrasa zetu ili kuwaleta maendeleo bora katika elimu kwa watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi kwamba mafunzo tuliyoyapata tutatumia vyema ili shabaha iliyokusudiwa iweze kufikiwa kwa asilimia zote na mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kuboresha mafunzo yetu tunaleta maombi yetu kwenu ambayo tunaamini yatatusaidia kuongeza ufanisi katika mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Mahadi Shifaa yetu tumeanzisha masomo ya ualimu maalum yatakayochukua muda wa miaka 3 ili akimaliza mwanafunzi mafunzo hayo awe na uwezo wa kusomesha kuanzia darasa la kwanza hadi la saba kwa upande wa madrasa. Tunamuomba pia ofisi ya Mufti, tunaomba pia ofisi ya Mufti ishauri serikali yetu itusaidie walimu wa madrasa kupata posho kwa kila mwezi ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na maombi hayo, tunaiomba ofisi ya Mufti kama ilivyoturahisisha kutuletea mafunzo haya hapa Mahadi Shifaa, pia tunaomba zoezi la usajili wa madrasa turahisishiwe kwa kuletewa katika mahadi hii ili kutupunguzia mizigo mkubwa wa kufuata huduma hii huko mjini. Pia tunaiomba ofisi ya Mufti Mkuu kuandaa mazingira ya Ya kutukutanisha walimu wa madrasa angalau mara moja kwa mwaka, lengo lililokuwa ni kubadilishana fikra katika mambo mbalimbali yanayohusiana na madrasa zetu. Mwisho, tunampendekeza baada ya miezi 4 ya mafunzo ni vyema ikawa miezi 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa wanafunzi kukamilisha masomo yao pamoja na kufanya utafiti. Tunamuomba Allah mlezi kutupa amani bora, baraka katika sherehe yetu. Wageni wote mliohudhuria, Allah akurudisheni majumbani mwenu mkiwa wazima wa afya. Wabillahi tawfik. Asanteni.
Ama nipenda kuwahusisha na nyinyi ndugu zangu kuweza kukitambua. Ukhti Yulfat katika risala yake alisema kwamba tunamuomba Allah mlezi. Neno mlezi, tukilikagua neno mlezi, tunaambiwa katika mafundisho ya dini kwamba unapotaka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lako lolote, basi tumia Rabb, mlezi. Na mara nyingi watu wanatumia Rabbu ama wanatumia wengine Allah, lakini Allah ni kutokana na ukubwa wake, lakini Rabbu ni kutokana na malezi yetu kwetu sisi. Kwa hiyo nimejifunza sana, asante sana Ukhti Yulfat. Na mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa tutaendelea na utenzi wetu ambao leo nitausoma mimi mwenyewe hapa MC, ili tuweze kujua kipi tulichoandaliwa na Mahadi Shifa Islami. Bismillahi awali naanza kwa Jalali, Mola wetu mfadhili wa yote hii dunia. Mola wetu muadhamu katuletea Hashimu, kuongoza wanadamu kwa dini Islamia. Pili kwaye Muhammadi kipenzi chakwe wadudi, ameifanya juhudi ni vyema kumswalia. Mikono tuinyanyule, mtume tumswalile. Allahumma salli alayhi, nasi tutarehemewa. Tatu kwenu na ungama, nija kwenu wakwe umma, kutimiza yangu sunna tumwalo tuachia, nayo ni kuwasalimu yuye mulio muhumu, kisha nishike khatamu lengo kuwa hadithia. Asalamu alaikum, mgeni wetu adhimu, wanafunzi na walimu, faradhi kuitikia. Karibu mgeni wetu, karibu penoni mwetu, hino ndo mahadi yetu tulo tukikuambia. Karivyo vyako kitini, mgeni urasumini, na maji yapo mbeleni, kiu kijisikia. Punguza joto mwilini, jisikie unyumbani, usikize kwa makini, mengi tutayachoya. Furaha tulizobeba hamuna alo mwembamba, kwa vile tulivyoshiba mgeni ulipongia. Niwaambie karibuni kuja maadhimishoni, makundi mawili kwani mafunzo twajifungia. La kwanza kundi jamani, la miezi 4, kwani twawaomba simameni, elimu Chukua. Na la pili kundi hilo miaka wa miwili hao, tazama haiba zao, elimu wamebobea. Makundi mawili hayo vino tuchawapa vyeo, tuwape maua yao, makofi kuwapigia. Mafunzo yao kwa kweli yameusha idhilali, zimetanuka akili kwa mbinu walizopewa. Mbinu walizofundishwa vyema zimeimarika, tena mbinu za kisasa umahiri imetimia. Wamefundishwa adabu jinsi ya kuadhibu, kwa atokosa adabu madrasa napokuwa. Wamefundishwa hekima kutatua mambo vyema, na kauli zilo njema watoto kuambia. Wamefunzwa kutambua tofauti za tabia, ziwe njema au mbaya kwa vijana wote pia. Sasa uwezo yakini wa kufundisha vyuoni, kusomesha Qur'ani mkubwa twajigambia. Sasa kazi ilobaki walimu ni kwetu sisi, ni kuzipenga kamasi pua ikabaki sawa. Tuifanye sasa kazi, tuwafunze wanafunzi za sunna na za faradhi, ibada za kujalia. Tuwafundishe malezi Mtume alobarizi, kwa elimu na mavazi na nasaha na tabia. Na mema tuwahusie, mabaya mukatazie, karaha muvumilie, walimu tunawaambia. Kwa kweli wetu mgeni ni vyema ukiamini, kwa sasa Mkokotoni elimu itaenea. Waishukuru ofisi ya kipenzi wetu Mufti, kamwe na yake kamati vyema ilivyotulea. Mungu aipe baraka kwa njema zake khuluqa, izidi kuimarika kwa kila yake hatua. Mgeni wetu kipenzi, ni vyema kuyabarizi yanotusibu walezi, dini kuisimamia. Tuna nyingi changamoto kwa wetu hawa watoto, vitenda kazi havipo, ni vyema tukipatiwa. Twaomba dhana muhimu za kuwafunza hirimu, wakaweza kufahamu elimu wanayopewa. Twaomba tupewe nyenzo nzuri zenye uwezo, tuviondoshe vikwazo sisi vinotusumbua. Twaomba mgeni wetu tupewe na misahafu na juzuu za irabu, vyote tunahitajia. Twaomba pia vitabu vya lugha ya Kiarabu, watoto wajue ghibu jinsi ya kuchoea. Twaomba wetu mgeni nasi tufikirieni, walimu sisi makini kwa kazi tufanyayo. Twaomba tusaidiwe, walimu tutambuliwe, na Posho pia tupewe, sabuni kununulia, kwani kazi tufanyayo ni kubwa, yataka moyo wafa unateseka walimu wa madrasa, riziki kuzitafuta, hujui wapi kuanzia. Twaiomba serikali kuijenga mihimili, hata kwa shilingi 2 na sisi tukagaiwa. Twaomba muheshimiwa, walimu kufikiriwa, shilingi tungegaiwa tupate jihudumia. Tunakwambia mgeni, elimu yetu ya dini kwa huku kaskazini elimu hailipiwa. Hakuna ada ya mwezi wanotoa wanafunzi, walimu ikatukidhi, hilo tunalitongoa. Hamuna cha kutulipa, mutupe tusi sadaka, iwe kama ni jazaka serikali inatoa. Tunakuomba mgeni, hili lifikishe, kwani rais wetu Huseni huruma amejaliwa. Sasa vinoni mwishoni, naomba washukuruni nyote vipenzi wageni pano mulohudhuria. Ya Rabbi awape njia ya mema kujifanzia, atimize zenu nia nyote mulohudhuria. Ya Rabbi mpe mgeni kila jema duniani, yeye na walo nyumbani, kizazi na kwa pamoja. Walimu wape neema, waifanye kazi vyema, malipo yenu ni janna, hilo mukilitambua. Tupe vyema ufahamu, watoto na sihirimu, tuweze kukifahamu kitabu chake Jalia. Ni ipe njia serikali iongoze kwa sahili, na Ba Huseni kwa hili vyema ajitahidia. Mpe kauli nzuri wakati wa kuhubiri, aseme yalo mazuri rais muheshimiwa. Na mimi niliye ghani, ya Rabbi nipe yakini, nishike Qur'ani na ya kwangu familia. Mgeni mimi mughani, jina langu na wapeni, nililopewa nyumbani baada ya kuzaliwa. Ninaitwa Abduli Majidi Abubakari, wa kwanza mimi halali nyumbani mi kuzaliwa. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, badala ya kupata utenzi kutoka kwa Ustadh Abdul Majid Abubakar Makame,